Na kwenye ulingo wa ulimbwende na mitindo, Chol Tut aliye na umri wa miaka 18 kutoka Sudan Kusini ambaye ni mkazi wa kambi ya wakimbizi ya Kakuma ndiye mwanamitindo bora barani Afrika kupitia shindano la Africa's Next Supermodel. Alijishindia tuzo kuu ya dola 5,000 za Marekani na ridhaa za mauzo ya bidhaa. Tut alitawazwa wakati wa kilele cha sherehe ya utoaji tuzo ya shindano hilo la kwanza la aina yake barani ambalo limejitolea kugundua, kukuza na kuonyesha vipaji vya kipekee kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma, Kenya na bara la Afrika. Mkurugenzi wa tume ya filamu wa humu nchini Timothy Owase alisema miongoni mwa hatua zilizopigwa na serikali katika kukuza ubunifu ni urasimishaji wa ushirikiano na kuanzishwa kwa studio ambako wasanii wa Kenya wanatengeneza filamu na wabunifu wanaweza kupata vifaa bora.
Shindano la wanamitindo barani Afrika almaarufu Africa's Next Supermodel liliwaleta pamoja washiriki 17 kutoka Kenya, Nigeria, Sudan Kusini na Rwanda, wote wakilenga tuzo kuu la dola 5,000 za Marekani.
Spirit and the gentle elegance.
Mmoja baada ya mwingine, wanamitindo hao waliingia jukwani kwa mbwembwe na kuonyesha urembo na ubabe wao kwenye jukwaa.
This is more than fashion of duality of African femininity.
Walivalia mavazi ya kimtindo ya kipekee yaliyotengenezwa na wabunifu wa bara hili yaliyokumbatia mitindo ya Kiafrika iliyoendana na mitindo ya kisasa.
Essence of the African woman.
Wakishindana kwa viwango tofauti, huku baadhi wakichujwa na kisha ukawadia wakati wa kutangazwa rasmi kwa mshindi wa makala ya mwaka huu.
Your life is going to change.
Mwanamtindo Chol Tut mwenye umri wa miaka 18 kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma akatangazwa mshindi.
And the winner is number 5 from Kakuma Refugee Camp.
Tut akatawala jukwaa wakati huu akiwa mshindi wa tuzo ya dola 500,000 za Marekani na miafaka itakayobadilisha maisha yake.
Very soon you see their faces all over Vogue magazine, and it's just the way it is.
Serikali ilitangaza ushirikiano na waandalizi wa Grammys na hivyo kuwapa wanamuziki wa Kenya fursa ya kipekee ya kufikia majukwaa ya kimataifa.
And we like to see that music in Kenya is properly interlinked with the Grammys and that we can be able to draw the very many benefits that are going to accrue out of this particular arrangement.
When we export our products now through the digital media, through events like this, we are showcasing the greatness of our country, but connecting our young people to international brands who can grow them.
It takes about 3 weeks for them to learn how to catwalk, to grow their confidence. And it's amazing how they learn so fast.
Shindano hilo linalenga kuinua viwango vya maonyesho ya urembo na talanta katika ulimwengu wa uanamtindo ya mavazi na mengineyo. Yusuf Fara, Darubini Wikendi.